Oh, karibu ndugu wangu.
Vipi kwa ndani kuna usalama? Karibu sana mgeni.
Asante sana. Ndasoye aha ni muhira ni munyakira.
Kachakila.
Unachotaka kukiongea na kifahamu. Tafadhali, nimechoka sana, nahitaji kupumzika.
Jeki. Hadi mkeka.
Kachakila. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani.
Jeki ndugu yako. Karibu. Karibu sana.
Shakaribia sana.
Kachakila. Karibu Ima. Huyu ndo mgeni wetu nilikwambia, nilikuwa nawasiliana naye.
Haina haja, nimemuona.
Naye
Kwa ujio wake. Kweli mgeni. Hadi ndani.
Basi poa. Somba, karibu.
Asante sana.
Tena afadhali nimekuona. Hivi mimi nataka nikuulize swali. Kwa nini unapenda kumfatafata sana mdogo wangu? Eh? Yaani unashindwa ukakaa na mume wako ujue nini mume wako anataka nini hataki, umpetipeti mumeo, umfanye mumeo haonekane vizuri. Kazi kumfatafata mdogo wangu tu. Kwa nini msimuache jamani mdogo wangu mimi? Eh? Hebu muache kwanza mdogo wangu apate amani ya moyo kwanza. Maana muda wote anakuwa na stress tu kuwaza mambo ya kijinga kwa ajili yako. Hivi kwa nini wewe uliziki wewe? Afu ukiangalia wewe ni mke wa mtu. Yaani bila aibu unashindwa kujituliza nyumbani kwako, kazi kutafuta wanaume wengine huko nje. Ina maana mdogo wangu ni mtamu sana kiasi kwamba wewe unashindwa kumwacha, si ndio?
Yeah. Hey, hapo kwenye utamu sasa umegusa penyewe. Mimi ndo mtamu sio kuliko sio kaka yako. Mimi tayari nishamwacha kaka yako, sema yeye ndo amebaki kunifuata fuata. Alafu mimi mbona nishamove kitambo? Alafu wewe mdada na wao wajinga jinga wenzio, kipo mnachonitafuta. Mimi mwenyewe ushari na uweza haswa. Usiushari tu hapa ndo kwenyewe. Alafu kitu kingine, mkome kunifuatafuata kuniambia habari ambazo hazina maana. We mpumbavu nini? Mjinga wewe. Tena mkome.
Wewe mjinga mwenyewe, alafu usipende kunionyeshia kidole kama umenizaa, unanielewa wewe? Yaani wewe una cha kunitisha wala unitishi chochote. Pia naona wewe kichapo tulichokupa siku ile akija kuingia vizuri. Yaani usizani kwamba sisi yule kaka yako yule mwenda azimu yule unadhani tunamuogopa. Sisi hatumuogopi, na ukutibua tukikumata tunakuzibua tena vile vile, alafu nenda kaseme kwa kaka yako muhuni mwako.
Hapo labda tu nikwambie pale mwanzo niliwaachia. Sasa jaribuni tena, mtanijua mimi nani. Mimi ndo Aisha. Wananijua hapa kote hapo. We kinyago nini, mna njaa eh? Mpumbavu.
Muone. Ha! No. Yaani kakaangu afadhali hata nimekuona. Yale mambo ndo yanazidi kuwa magumu. Yaani sielewi hapa nilipo, nimechanganyikiwa kakaangu.
Sister. Tatizo gani?
Si haya ya mdogo wako Spider.
Hebu nikupe pole sana. Kwa sababu mimi nimejitahidi kuongea naye. Nimeongea naye mara nyingi sana. Ila alikuwa ananitikilia, anasema ameelewa, ila mpaka dakika anasumbua.
Sielewi kakaangu, yaani hapa nimevurugwa. Kibaya zaidi nimekutana na yule mwanamke wake huyo Aisha anayemsababisha awe na stress. Nimemkanya lakini naye kanjia juu, huwezi amini. Yaani amepata ujasiri leo. Na yote kwa sababu ya yule Spider ndo anasababisha yule mwanamke saizi apate ujasiri mimi wa kunijibu.
Ila mimi mara kadhaa nimeongea naye Spider. Ila anaisha kuitikia tu, sawa nimekuelewa. Bado anaendeleza tu.
Yaani sisi tuliamua kuchukua jukumu kwenda kumpiga yule msichana. Kilichotokea sisi ni kufuatwa na mapanga, mama yake pamoja na yule kaka yake mume kuja kutuamshia popo nyumbani. Mpaka kusababisha sisi tumehama kwenye ile nyumba. Ni vile tu ndo tulishaachiwa hazina, kwa hiyo tumehamia kwenye ile nyumba yetu nyingine.
Ya kule ile nyumba kubwa.
Yeah. Hivyo kakaangu, yani mimi naomba tu unisaidie. Maana wewe mwanaume mwenzake mtaongea lugha moja mtaelewana.
Sister.
Yaani hapo nitashinda jinsi ya kukusaidia kwa sababu hata mimi ndoa yangu inanichanganya. Wifi yako kila siku mwake talaka. Umekuwa kama baba wa taifa sasa hivi. Mbaya zaidi ya kuelekea sasa hivi ni kubaya sana. Ndani hapiki. Na siku nyingine hata kulala halali. Akiondoka moja kwa moja hadi asubuhi. Kwa hiyo hadi mimi nachanganyikiwa. Nashindwa kukusaidia dada yangu.
Kwanza nikupe pole kakaangu.
Asante.
Maana nilizani kwamba nikilileta kwako utanisaidia, lakini kumbe ya kwako ni mazito. Maana nilijua kwamba nakuletea shida zangu, lakini shida nilizozikuta kwako ni afadhali ni zangu. Kwa ni bora tu mimi niende nazo nikajisaidie mwenyewe. Mimi kama dada nitasimama kama dada, nitalizingatia hilo, nitamaliza.
Dada, yaani wazee wa zamani walikuwa wanasema kuwa uyaone. Nilipokuwa naambia kuwa uyaone, nilijua magorofa. Kumbe mambo yenyewe ndo kama haya. Unatamani kurudi utotoni.
Wewe acha tu kakaangu. Yaani mimi mwenyewe unavyoniona hapa, yani ninavyomuona mdogo wangu mimi anapata tabu. Yaani anakosa amani mpaka anakonda. Yaani naumia. Yaani sijui nikwambieje ise.
Ila tusichoke. Tujaribu kumwomba Mwenyezi Mungu atatusimamia. Yatakaa sawa, haya yataisha. Yaani matatizo tu madogo madogo haya. Hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe acha tu, yaani kwa nimevurugwa huwezi amini kakaangu. Basi sawa.
Haya haina shida.
Sawa. Ila na wewe punguze mawazo. Unaona unavyokonda.
Sister, ndo anakewezwa ila Mwenyezi Mungu atatusimamia.
Yaani nyie mtakuja kufa vibaya nyie. Na wanawake wenu wanawapeleka peleka.
Haya sister, safari njema bana.
Haya.
Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako. Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa.
Ah, shemu yake. Niambie.
Safi za jioni.
Wewe kama kaa?
Sasa salama tu za nyumbani.
Ah, amani kabisa.
Mimi sema nimekusimamisha hapa. Mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba unisaidie 5,000, maana hata sielewi jioni ya leo.
Ah, oh. Ah, shemu ondoa shaka kwa sababu sisi ni binadamu na Mwenyezi Mungu ametuambia tupendane. Kwa hiyo mwenzako akiwa na shida haina budi kumsaidia. Basi haina noma, shilingi 5,000 mimi ninacho hiki. Sababu wamesema si binadamu tusaidiane.
Unampa hela kama nani? Si umetoka nyumbani na unaenda kazini wewe? Hapa unafanya nini? Na huyu ni nani umesema naye hapa unampa hela? Kwa maana mimi nyumbani nina 5,000 na wewe unamwachia 5,000, si ndio eh? Naomba unijibu huyu ni nani?
Wewe dada wewe. Kwani ungekuja kistaarabu ungepungukiwa nini? Kwani umekuja kishari namna hii? Au labda kwani hawajakufundisha eh? Kwa hiyo kiasi kwamba kila mtu kama babani mpabarikie tu hapo niache bwana yeye. Nimwambie.
Huyu mke wangu, huyu nyamaza.
Hata kama Hata kama mke wako angekuja kistaarabu basi.
Fanya mpango tuondoke.
Mtu mwenyewe amekuja kwa shari sasa. Chungu tu mimi nakuwa.
Naomba umnyamazishe wewe dada wewe. Tena usichokijua huyu ni mume wangu. Tena mume wangu ndio. Kwa ninapoongea na mume wangu naomba unyamaze kimya. Funga
Hey, eti mimi huyu ni mume wangu tena mume wangu wa ndoa. Kwa hiyo kama mumeo akiwa ndani baba akiwa nje wote. Hebu niache niongee bwana, niache niongee, nimuonyeshe nifundishe adabu huyu.
Nani huko nitampasua. Unataka nitafutie kesi sio?
Huyu utamfundisha adabu
Wewe dada wewe, wewe dada wewe. Naomba ongea na mimi wewe mwenyewe unanijua
vizuri. Hebu niache. Wewe nifundisha adabu kwa nyingine.
Adabu ule, nataka nifundishe adabu wewe, unataka adabu mimi. Wewe unataka kuniandikia talaka.
Wewe, wewe kwanza nimuoneshe.
Ya Mungu wangu. Wewe. Wewe. Niache kidogo nimuoneshe. Aje aje. Niache nakwambia.
Haya, tena nimekuzunguka 5,000 hapo
Kulikuwa na mwingine unayemficha. Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo yananitesa baada ya kugundua kumbe nilikuwa napenda peke yangu na wewe tayari ulikuwa na mwingine. Maumivu ya moyo, machozi yananitoka kila usiku. Nilijitoa kwako kwa moyo safi, lakini wewe hukuwahi kuwa.
Na simu yako ikiwaka, majina na ujumbe vilinichanganya. Ulisema ni rafiki wa kawaida.
Unaonekana upo mbali sana. Unawaza nini?
Hiyo tabia imeanza lini kutaka kujua mimi ninachokiwaza? Ni lazima kila kitu unachokifikiria mimi lazima ukijue?
Kwa hiyo mimi sina umuhimu wa kujua, si ndio? Hapo hakuna chochote unachofikiria. Unamwaza yule mke wako aliondoka.
Na mambo mengi sana ya kufanya. Na pia si lazima kila kitu unachokiwaza mimi uweze kukijua. Kwa sababu mimi nawe si Adamu na Hawa. Kila mmoja anachokifikiria mwenzake akikijua.
Ama kweli wewe hakuna chochote hapo unachowaza zaidi ya umalaya tu, misili ya mbwa.
Nafikiria malaya? Hivi unapo na akili timamu wewe? Nakupa warning. I give you last chance. Next time huo ujinga wako sitaki kuona upuzi wako. Mind your business.
Ulinipa matumaini ya maisha, nikajenga ndoto juu ya jina lako. Sikujua nyuma ya maneno matamu kulikuwa na mwingine unayemficha. Maumivu ya moyo, maumivu ya moyo yananitesa baada ya kugundua kumbe nilikuwa napenda peke yangu na wewe tayari ulikuwa na mwingine. Maumivu ya moyo, machozi yananitoka kila usiku. Nilijitoa kwako kwa moyo safi, lakini wewe hukuwahi kuwa.
Unaondoka unaenda wapi? Eh? Yaani unaniambia unaondoka unaenda wapi? Hebu subiri kwanza nikupe mzigo wako. Unajua usinichanganye. Sikiliza nikwambie. Yaani wewe tutaki kuchanganya na hapo hapo. Mzigo wako huwa. Aya, nenda na talaka yako. Yaani kuanzia leo unaenda kwa lakini ukikaa ukijua kwamba huku huna mke. Mimi na wewe basi. Nadhani unanielewa. Nimechoka manyanyaso yako. Nimechoka manyanyaso yako. Mwanaume gani? Yaani sasa hivi imefika tu mpaka nakufumania. Eh? Bado anahesabia kuna mwanamke. Mwanamke gani anaweza kuvumilia ujinga wako? Mwanamke yupi huyo? Na unampata wapi? Hiyo ndo talaka yako. Kwanza leo mimi na wewe basi. Naomba tuelewane.
Wewe hutaki kunielewa. Hii talaka ninachana. Ninachotaka nikwambie, mwanamke haandiki talaka. Talaka anaandika mwanaume. Eh? Wewe gharama zangu unaweza kuzilipa? Nimetumia gharama nyingi. Nimekodi Kigoma, nimekodi muziki, kibao kata kwa ajili ya shughuli zangu. Sawa? Kwa hiyo milioni 5 zangu uzirudishe. Utaweza kurudisha gharama zangu? Unaweza kurudisha gharama zangu?
Naona kama unataka turudishiane gharama ni kwamba hutoweza. Usisahau kama ulinikuta shule, umeniharibia masomo yangu, umeniharibia muda wangu, umenilaghai, umeniweka ndani kwako kwa kunidanganya utanihudumia, utanipa mahitaji yangu yote. Ni kipi ambacho unanipa? Sio kuvaa, sio kusuka. Kitu gani ambacho nagharamika zaidi ya kunifubaisha humu ndani? Na bado unachukua wanawake wa nje, una kazi ya kuwaonga. Kipi wewe baba? Nimechoka. Yaani nimekuchoka. Na nataka mimi na wewe iwe basi. Yaani siwezi kuvumilia ujinga ambao unanifanyia. Siwezi kuvumilia. Inafika hatua unasimama vichochoroni na wanawake, mnashikana shikana, unaniaibisha, unanizalilisha, bado unang'ang'ania ndoa. Ndoa hiyo ndoa gani? Mimi bado mtoto mdogo sana usichokijua. Yaani mimi ukiniacha leo kesho naolewa. Naomba iwe basi. Nimechoka.
Basi. Ndio wewe ndio umenichoka. Mimi bado sijakuchoka. Kwa sababu talaka, mimi talaka siandiki. Kwa hiyo basi sasa tugawane vyumba humu ndani. Wewe talaka kwako na mimi talaka kwangu. Tuishi kwa amani.
Hapo sasa ndio nilipokuwa napataka. Kwa hivyo ninavyotaka tuishi mimi chumba chako na wewe chumba chako, utaweza? Utaweza? Utaweza kutokuingia chumbani kwangu wewe? Eh? Sasa kama unataka tugawane vyumba, ni kwamba mimi na wewe hiyo ni basi. Yaani wewe umepanga kwako na mimi nimepanga kwangu. Usiniulize, usinijaji kwa chochote. Yaani hata hiyo 5,000 yako unaoniachia kwenye meza pia sihitaji. Nadhani unanielewa.
Tukiendelea kubishana hapa tutakesha. Kwa hiyo mimi nakuacha kwenye mitikashi yangu. Nenda kumwambia mwanangu mdije, tukapiga mishe zetu, sawa? Wewe rudi ndani, mimi na hivi. Kwa hiyo hizo kelele zako hizo nitakuja nikuumize siku yako.
Yaani ukishamaliza kumdinya mtajinyanya vizuri ninavyokuambia. Hapa mimi na wewe basi.
Yaani mpaka nakufumania, unasema tena bado unataka mimi mke wako, mke wako kitu gani? Huyo huyo unakukuta naye, endelea kuwa naye. Kwa nini mwanaume uko hivi jamani? Eh? Na nini mimi mpaka uning'ang'anie hivi? Yule unamsimamisha ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Kwa nini unaendelea kuning'ang'ania mimi? Talaka ndio hiyo hapo sasa. Mimi nimemaliza.
Hechi Simba! Ah! Mtoto wa kitaa popote atakapoonekana masela wanakaa, yani sio majirani hadi mtaa unajua, yani sura ni ya mama roho ni ya gido kichamba umbea atakupa kipigo na kuna wa kusema akiamua jambo kama wezesha dadake kwa mali ya simu, ukikaa mbele yake utamandisha wazimu, ni bora unywe sumu kuliko kukutana huyu kuto kukimbizana na shari. Kukopa kwake ni kama chai, bora ufe kwa kunyongwa na tai kuliko kuoana hili jambazi.
Ehe, udugu wangu nakusikiliza.
Yaani umejua kunifurahisha. Wewe kiboko, yaani wewe saluti. Umejua kunifundishia mtu. Yaani kama ni maigizo unavyokuambia, kia Mungu pale tunapata tuzo. Wewe mtoto wewe.
Asa pale sijaamua kuanzisha timbwili ndugu yangu.
Yaani Sasa hapa kazi naona imebaki kwangu. Maana si umefurahi lakini hiyo mzigo nilokuachia.
Sema situmesha malizana. Ila siku ukanisahau, ujue ukapata kazi kwa mtu mwingine.
Usijali. Naanzaje? Kwa tulivyobaruza pale, wewe unafikiri kashtuka? Sasa hapa kazi imebaki kwangu. Yaani huyu leo nikirudi nyumbani ninachoenda kumfanyia. Hey, hata kaka amini. Na hivyo nimechukua hadi ushahidi. Sijui ataongea nini ninavyokwambia. Yaani yule leo kazi ninayo, lakini umejua kunifurahisha jamani best yangu.
Mimi umenifurahisha kwa sababu kumbe hauna mbambamba. Yaani hela tu nilipofanya kazi hela nikaona muamala nikasema yes, siwezi kuamini nimeenda kulipia vikoba vyote huko.
Mimi nilikwambia, yaani kwa ile kazi uliyofanya mimi nilikwambia ni lazima nikufurahishe.
Hey, asa hapo kazi kwako.
Lazima ufurahi.
Sio uharibu tena huko Uvulunde, wewe nenda kaangalia akupe talaka yako, sawa?
Hilo limeisha. Sasa hapo kazi kwako ni wewe tu, kama unataka ukamalize ulichokianzisha au au nawe hujamuelewa Kama sina shida mwenzako.
Sio kweli bwana, wewe wala hujataka kufanya hivyo.
Mimi nina jimbo langu jipya. Yaani hapa ndo nalolipambania.
We.
Nitoke pale nikahamishe makazi.
Sasa mbona umbea huo kuniambia? Kwa sababu tunaongea umbea mwingi. Sasa ngoja niwahi dukani hapo.
Basi poa, ila asante bwana, umejua kunisaidia jamani.
Ah, poa bwana, usijali.
Kwa heri.
Unasemaje? Hivi una hakika na hicho kitu unachokiongea? Maana kwa sababu sio kwa unalosa tu, unanijua vizuri jinsi gani nilivyo. Alafu eti unaongea ongea tu. Eh? Si unanielewa? Sawa. Watajua mimi ni nani. Sawa. Nakuja huko huko maana kwa sababu wewe naona unanidanganya danganya tu sikuelewi. Nikufuate huko ili nijue kwamba wewe unaongea kitu gani. Poa, haina shida. Hawa watu wananichukulieje mimi? Eh? Wananionaje? Wanaona wananiweza sana, si ndio? Sasa subiri. Naanza na huyo mwingine namalizia na huyo mwingine. Alafu ndo atajua mimi ni nani. Subiri niwafuate huko huko.
Tumefika sasa. Ndio penyewe. Nenda sasa.
Kamwite sasa.
Mimi tena nikuitie. Tumefika sasa, wewe tumetoka nyumbani unasema ukifika hapo unalianzisha group. Mimi tena nikuitie tena mimi, nikuitie tena mimi nikuitie.
Nini maana kutoka nyumbani watu wawili? Hii teamwork tunasaidiana, tukifika hapa nitie, mimi niongee naye nimalize shida zangu tuondoke.
Basi sawa. Mchuzi wa mbwa unyweke ukiwa umepoa. Kwa nitie mimi hapa nikuoneshe. Maana tumesema ukifika hapo unamuita hapo unamaliza kila kitu.
Hizo fezea sasa. Eh? Nini maana kuja watu wawili? Tusaidiane hapa, nimuite, niongee naye mimi nimalize shida yangu, tuondoke. Mambo ya kwanza kusema sijui nikuitie. Hizo dharau ndugu yangu.
Sikia. Pote hapote. Wewe niitie mimi nimalize. Wewe simama mdomo. Wewe shuga mami niitie basi mimi nimalize.
Hizo fezea tumekubaliana nini kutoka nyumbani? Unaniitia naongea naye. Sasa unavyoniambia kwamba tena nikuitie. Si dharau hizo kabisa au?
Shika.
Nao upate yako kama unaona maji.
Sasa hizi.
Haya, mbona mnachungulia kwenye manyumba ya watu? Mna shida gani?
Samahani sisi hapa tunauza mboga mboga visamfu nini?
Mbaazi, sio na matembele. Sasa tumeuliza hapo kuna nguzo hapa, tulikuwa kuna nguzo kuna.
Kwa hiyo mboga mboga ndio mnachungulia huko mlangoni. Kuna shamba huko.
Ah, fanana nasema tupo na uchunguzi. Sasa tupo tunaangalia hapo. Kuna nguzo, kuna mstimu tunaangalia hapa tu uone.
Acheni umalaya watoto wadogo, mtakufa vibaya nyinyi.
Kwa twende tukaulize kule mbele, labda aenda kwa hapa juu.
Hamna lolote, umalaya tu, watoto wadogo. No. Hey, waone viguu vyao. Kama urefu wa kaburi hivi.
Hivi Aisha ndugu wangu, nataka nikuulize swali. Hicho kitu una uhakika nacho na unachokiongea? Maana wewe mtoto nakujua. Usije kama mimi naenda kulibebelea huku mwisho wa siku nikapigwa. Mimi sihitaji. Naomba uniambie ukweli.
Nimekwambia hivi, nina uhakika na hata ushahidi ninao. Alafu yule demu wake yule anaitwa sijui mama, sijui mama, sijui nani, alinifuata mimi na akaniambia. Hasa kwa nini sio na uhakika? Nimekwambia mpaka ushahidi ninao.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unanijua jinsi gani nilivyo, maana nina pressure. Maana kisukari changu kikipanda huwa kinapanda. Sasa ndio maana nakuuliza. Kwa uhakika kabisa. Una uhakika?
Yaani nimekwambiaje? Nina uhakika. Tena ukitaka ushahidi ninao. Tena wala sikurupii kwa jambo langu. Sijui unanijua vizuri. Kwa sababu mpaka unijua unanizaniza sana bwana. Kwani uniamini?
Sawa, haina shida ndugu yangu. Mimi najua kabisa wewe unajua na umekuja kuniambia mimi kama rafiki yako na yule mtu mimi kweli nampenda. Sasa basi nakwambia hivi, naenda kulianzisha leo varangati. Maana kwa sababu sijapoa.
Ehe.
Mimi cha kupoa unanijua.
Hayo ndo maneno sasa.
Sinaga jambo dogo.
Mimi nitaka nishangae. Unapoaje? Yaani umezubaje kwenye jambo kama hili? Alafu mtu bwana yako na mlipanga mipango kibao na shemeji kipindi kile kwa nakupenda. Hey, mimi nataka nishangae. Upoe, mimi nimekuzoea wewe kwenye nginja nginja. Alafu kipo tunashangaa tu upo tu unashangaa shangaa. Unajua nilikuwa mpaka nimesikitika kwa kweli.
Ndugu yangu wewe acha tu. Kwa sababu mimi nilikuwa sina uhakika, kwa sababu wewe ndugu yangu na umesema una uhakika, basi hiyo imeisha ndugu. Mimi nakwambia nakulianzisha la kulianzisha afu taarifa nakuletea. Nakwambiaje? Safari hii moto wameuanza.
Sasa
Na mimi naenda kuumaliza. Na nitakupa taarifa kama ndugu yangu. Hodi huo ndani. Wenyewe toka humo ndani kama kweli mwanamke kweli nakwambiaje toka. Nani toka hapa nikueleze vizuri. Wewe vipi wewe? Haya, huyo mwanako nimemkuta humo ndani, si ndo kibanzi, si ndani nimemkuta. Nauliza kibanzi nimemkuta?
Wewe ni nani?
Hapa ni polisi. Mako nafikia sija kuuliza wewe ni nani. Na kuuliza hivi, kibanzi nimemkuta? Usiniangalie. Mimi sio sanamu, si unaelewa? Na kuuliza hivi, bwanako nimemkuta? Ehe, afadhali. Wewe mwana haramu mkubwa wewe, yani mwanaume hufai wewe. Mimi kutoka mara moja, wewe tena unaenda kuoa. Imekuwaje? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Tulichanja damu, tukaunganisha mimi na wewe. Hakuna mwanaume mwingine na hakuna mwanamke mwingine. Leo unakuja kuniolea. Unanichukulieje? Unanionaje? Usitie huruma. Dada, sikia nikwambie kitu kimoja. Unaona mimi? Yaani hapo nipo nina maumivu ya moyo. Huyu mimi ni bwana wangu. Na isitoshe ninampenda. Na shangaa anakuja leo kukuoa wewe. Sijui ni nini kilichomkuta. Na nini sijui, nahisi ni ushawishi. Au ulimshawishi wewe dada? Ulimpa nini wewe mpaka kama amekupenda kiasi hicho? Aisee, naumia sana. Ni kwa nini amefanya hivi? Unanichukuliaje labda kwa mfano? Unaniona kwamba unaniweza, si ndio? Dada, mapenzi yanauma. Mwanaume anauma. Huyu unayemuona hapa, mimi alikuwa ni mume wangu na mpaka sasa ni mume wangu. Si unaelewa vizuri? Kwa taarifa yako, kaa mbali na huyu mtu. Maana nitakuja kukufanya kitu kibaya, hutakuja kuniamini. Nampenda, ananipenda. Ila basi tu naona si ni huka zake za wanaume. Wanaume sijui mkoje nyinyi. Mbona hivyo?
Hebu kwanza nicheke. Maana umekuja na tempa, naona uongee vizuri na huyu mwanaume wako. Hivi unapiga kelele sasa kwa mwanaume gani? Mwanaume yupo wa kusema mwanaume? Huyo mwanaume wako kwangu achomoi. Mwanaume wako kafa kaoza. Kama ni talaka nimeiandika mimi. Maana nimeshaiandika. Nimeshamwambia nipe talaka yangu mpaka leo hii mwanaume king'ang'a huyu naye mwanaume kupigizana kelele na mtu. Aya, mwenzio huyo kaja. Kumbe hadi viapo mnavyo. Kitu gani mnaning'ang'ania? Kwa lipi hasa? Naomba uongee vizuri na mwanamke wako akija aje. Sio anapiga kelele kwa majumba watu kwa mwanaume gani bwana? Haya malizaneni.
Dada, sikia nikwambie kitu kimoja. Haijalishi kwamba wewe ulifunga naye ndoa au ulifanya naye nini. Wewe mwanaume.
Umesikia mwanamke anaongea? Yaani ujiunee huruma.
Anakudhalilisha mbele ya macho yako na masikio yako kwamba huyu mwanamke hakuhitaji, mpaka talaka amekupa. Kwa nini usirudi kwangu mimi mwenyewe? Nakwambia huu moto umeuanzisha, labda sio mimi. Na nakwambia hivi, naondoka narudi, nakaa kufahamu kwamba mimi naumia, naumia sana. Sawa.
Nilikuona ukitabasamu kwangu, nikajua mimi ndiye wa moyo wako. Kila siku ulisema unanipenda, nikakuamini bila kuogopa. Ulinipa matumaini ya maisha.
Sister, tunahitaji msaada wako.
Msaada? Kuna nini?
Sasa tuna mazito yamekusibu.
Maumivu ya moyo yananichoma kama moto ndani. Kwa nini uliniahidi mapenzi wakati moyo wako ulikuwa mbali? Maumivu ya moyo, sasa siamini tena maneno matamu, maana nilipenda kwa dhati kabisa, lakini nikabaki na majeraha. Nitamani ungekuwa mkweli, hata kama usingenipenda tena, maana uongo wako umenivunja kuliko kweli ungeweza kufanya. Usiku nikilala na kuwaza sana, nikikumbuka.